Okay, faida ya kuumizwa katika mahusiano ya kimapenzi ni hii hapa. Na kuna uwezekano mkubwa kuna we mwanaume ambaye unayeniangalia sasa hivi, kuna mwanamke unamuumiza. Inawezekana we ni mwanaume ambaye unanitazama sasa hivi, kuna mwanamke unamuumiza, lakini pia inawezekana we ni mwanamke ambaye kuna mwanaume sasa hivi unamuumiza, kuna mwanaume anateseka sana kwa ajili yako. Hey, faida yake ni hii hapa. Yaani huyu unayemuumiza leo unamtengenezea mazingira. Cha kwanza unamtengenezea ujasiri wa kuweza kuizoea hiyo hali, yaani aone kuumizwa ni kitu cha kawaida. Lakini pia si hivyo tu, unautengeneza moyo wake kuwa mgumu kukabiliana na changamoto zozote zitakazokuja katika mahusiano yako mengine. Lakini sio tu hivyo tu, faida nyingine ni hii hapa. Unamwandaa huyu mwanaume, unamwandaa huyu mwanamke aje awe mume bora zaidi, aje awe mke bora zaidi, ambaye hatokuja kuumizwa tena katika mahusiano yake yanayokuja. Kwa hiyo, yani kama kuna mwanaume unamuumiza sana sasa hivi, unamtesa, analia, anaumia juu yako, yani faida yake ni kubwa sana. Unampa ujasiri, unamtia nguvu, unampa faraja ya hali ya juu sana. Yaani unamsaidia aje kuwa mume bora zaidi hapo baadaye, unamsaidia aje kuwa mke bora zaidi hapo baadaye. Kwa hiyo wewe unawezekana unafurahi sasa hivi, una enjoy, unasikia raha sana huyu mwanamke anavyonung'unika, huyu mwanamke anavyolia juu yako, huyu mwanaume anavyolia juu yako, ila hujui unamtengeneza kuja kuwa mwanaume jasiri baadaye, unamtengeneza kuwa mwanamke jasiri hapo baadaye. Kwa hiyo hii ni moja ya faida. Kwa unapokuwa unaumizwa leo, kuna kitu ambacho unachokuwa unafundishwa katika hayo mahusiano. Unapokuwa unaumizwa leo, kuna kitu ambacho unafundishwa, uwe ni mwanamke uwe ni mwanaume, unafundishwa katika hicho unachokipitia ili uje uwe bora zaidi. Kabla sijaingia kwenye ndoa, nimewahi kuachana na wachumba wawili ambao tulifikia level ya kuweza kutambulika kwa wazazi kabisa, lakini sikuweza kufanikiwa kuwaoa. Lakini walinipa somo kubwa sana ambalo lilinifundisha katika maisha yangu, na mwanamke niliye naye leo ninajivunia. Na paka ninashangaa hivi, kwa nini nilikuwa nahangaika na wale wawili? Kwa nini Mungu hakunikutanisha na huyu hapa ambaye niliye naye sasa hivi, na leo ni mwanamke ambaye amenizalia takriban watoto watano. Kwa hiyo ni moja ya faida kubwa sana ambayo imenisaidia. Lakini pia faida nyingine kubwa ambayo imenisaidia katika kuweza kuumizwa kwangu ni kwamba imenifanya leo hii nimekuwa mwalimu bora sana wa mahusiano. Yaani ni moja ya faida ambayo ninajivunia sana. Nimeumizwa na wanawake wengi sana, lakini imenifanya leo hii nimekuwa mwalimu bora sana wa mahusiano. Huwa nikisimama kufundisha katika semina mbalimbali, watu huwa wanahisi nina uzoefu wa miaka 30 au miaka 20 kwenye ndoa, lakini ndio kwanza na uzoefu wa miaka 10 tu kwenye ndoa. Kwa hiyo unaweza ukaona tofauti hii hapa ambayo iliyopo kwamba kuna faida kubwa sana pale mtu anapokuwa anakuumiza leo. Kuna faida kubwa sana pale mtu anapokuwa anakuumiza kesho. Hebu chunga sana usije ukamuumiza mtu, maana yake unamtengeneza kuwa awe mume bora baadaye, maana yake unamtengeneza kuwa awe mke bora baadaye. Unaweza ukamuumiza leo alafu mbeleni ukamuona anang'aa na ukashindwa hata nguvu ya kuweza kumsogelea. Nikutakie siku njema. Naitwa Dr. Kuboja, bingwa wa magonjwa ya lishe na mahusiano. Kama utahitaji ushauri kuweza kuongea na mimi kwa kina zaidi, kama una changamoto yoyote ya mahusiano, una changamoto yoyote ya kiafya, tafadhali usisite, nipigie niweze kuongea na wewe. Kuna gharama ndogo sana ambayo utalipia kuweza kuongea na mimi kwa ajili ya huduma ya ushauri nasaha. Tafadhali unapokuja inbox katika WhatsApp yangu, sitoi huduma ya ushauri nasaha bure. Maswali kwa ufupi nitakujibu, lakini ukihitaji ushauri wa kina zaidi nitaongea na wewe kwa gharama ndogo sana. Njoo inbox katika WhatsApp yangu ifuatayo 0765493645, 0765493645. Ukiona sikujibu message hizo, umetuma message ya kawaida au umetuma message ya WhatsApp, tafadhali nipigie. Message ni nyingi sana, napokea simu nyingi sana, kwa muda mwingine itabidi uwe na subira. Kuna uwezekano ukanipigia ukakuta niko busy naongea na mtu mwingine, tafadhali pia nitaomba uweze kuwa na subira. Lakini huwa napenda zaidi mtu anipigie, ananiambia changamoto yake, baada ya hapo nitakupa namba ya malipo, utalipia gharama hiyo ndogo, then baada ya hapo tutaendelea mazungumzo. Niwatakie Jumapili njema na Mwenyezi Mungu awabariki.